Ĩtagwo Sabina na nĩwe party leader wa kĩama kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũndũ ũcio kĩrĩa gĩekire atĩa? All dreams are o ngĩthiĩ kũrĩkia. Sabina nĩoka. Sabina, karibu sana, geithia andũ a gũkũ gwitũ Gatanga.
Thank you very much, our chief guest today, the principal and all the leaders present, wazazi na wanafunzi, hamjambo. God is good and all the time. Thank you, Honorable Mureu, for giving me this chance. My apologies for coming in late. I'm a board of trustee in the Presbyterian University and I had a meeting, lakini nikasema lazima nikuje. Tondu kwa mwendwa gũtirĩ irĩma. Girls, how are you? Are you keeping well? How are your teachers? And how are your parents? They are the best, eh? So let us appreciate our parents for taking us to school. Wazazi, kwanza ni kuwashukuru sana kwa kuwaleta hawa wasichana shule. And I know tomorrow here we have the future governors, the future engineers, the future lawyers, future doctors. Si ndio? So yangu yatakuwa machache kwa sababu tuga mumi na njoyaga mara na ndiramenya chief guest niwe gwĩtagwo nĩ gĩtĩo kĩnene ndaheo nĩ Mheshimiwa Muriu. So mine will be two. First, to the parents. Let's take care of these young ones. Hawa kesho yao itakufanya wewe ingie ndege uende America onongorwo ndũrĩ warota nĩ ũgathiĩ. So let us keep on encouraging them because we know they are tough times. The information they have is not what we had at our age, at their age now. And so I want to encourage you, hata kukiwa ni kugumu sana, let us take care of these girls. And to the girls, hamjambo. Do you believe that you can become whatever you want to become? Do you believe in God? Do you believe in being a very disciplined girl? You see, I was in Mugoiri Girls, that's why I went to high school. And I finished, I went to the University of Nairobi. Okay? I have my first degree in education. So kikiumana naweza kuwa mwalimu wa Kiswahili hapa. Sawa. And then immediately I did my second degree. I have a master's in communication. But before then, mnanisikia vizuri? Do you want to know my first job? After Form 4, I was a house girl. Then immediately after, kuna watu wa drama hapa? Kuna watu wa drama club? I was in drama, I went to KBC, then I went and started acting also on TV. Mnasikia hiyo maneno? Then within time, nikafanya second master's ya communication, but my first year I was employed by Kameme, nikakuwa mtu wa kutangaza. Mumemerekia hii? Si mnajua hiyo? But through God's grace, I've done a second master's, and right now I am doing my PhD. So tell me, if I am a mother, right now I'm a mother of three. My daughter is older than you. Ule wa pili ndio ako 16 years, and I have a boy. Sasa too bad, my boy is 8 years, so he's too young for you girls. Isn't it? But anyway, I have nephews, eh? Kwa hivyo mnaweza niona, you can become my in-law. Si ndio? But why am I telling you my story? It doesn't matter where or how you have been brought up. It doesn't matter what you have now. Mimi sikuwa najua ile mafuta ya expensive, tulikuwa mnajua Arimis, eh? Sasa wale wasichana wengine wakivaa, wakipaka ile Yolanda, mimi nilikuwa natafuta Arimis na naosha kale ka container naweka hapo ndani na nakaa kama wale wengine niko na Yolanda, but yangu ilikuwa Arimis. But even if I was brought up in a very humble family, today, mnanisikiza vizuri? I became the first woman rep of Murang'a County for 2 terms. Si huyo ni Mungu? When I was there, I became the first chair of education, nikakuwa chair wa health committee at the National Assembly. Today, I am the deputy minority leader at the National Assembly. Na sio ni Mungu. Na sio hiyo tu, si mnajua kuna chama inaitwa Jubilee? Sasa hii mimi ndio party leader hata mkiniona hapa tu. So even women have a chance to lead. Sawa sawa. Hebu fanya huyo mwingine mwambie it's your time. Mwambie it's our time. So msikuwe na peer pressure. Ile maneno inakuja mingi, and what your parents tell you, Please know that they love you so much. When they correct you, see ati wanawachukia, they want the best out of you. Are you going to perform your best? Are you going to put your best foot forward? And for me as a mother is to promise you that I'll pray for you. And anything tukiongea na mwalimu, ile siku atataka tukuje tuongee yetu ya wasichana. Si ni vizuri nikuje tuongee? And you can ask all the hard questions because we don't want you to make the mistakes that we made. We want you to prosper. We want God to bless you. And in the future, who knows, I might be the first woman president in Kenya. Si ndio? So at that point, I want ule atakuwa pilot akuwe ni msichana alikuwa anasoma hapa, pilot wa president ako wapi nimuone kwa mkono. Who will be the engineer? Nani atakuwa daktari wa president? May God bless you. I love you so much. Asanteni sana wazazi. Tuthi na mbere na kwendana nĩguo. Wazazi, unaigua ya magethekere hata kama wananichekelea. Unajua Kindiki tulikuwa na yeye in parliament na tuliingia na yeye, lakini sasa ni minister, mimi bado niko hapa chini kwa sababu nilienda kushikilia mzee, tukapanda kilima, tukapanda mlima, nikampatia mpaka viatu. Kwanza leo watu wana madharau, kuna mtu alinitumia hizo viatu leo kapicha. Tulikuwa tu tumeamini, si ndio machifu? Si tulienda na nyinyi ka safari? Ama mdosi yako hapa mtaongea sana. Tukapanda mlima, kufika pale juu tukateremuka, tukaanguka, lakini mimi nikasema asiyekubali kushindwa, si ndio? Si hata Muriu kuna kule alikuwa namba 2. Tumeona hapa akikuja kumsumbua. Ndio tumesema katika nchi ya Kenya, mimi mwenyewe na watu wa chama ya Jubilee tulisema hatutaki maandamano because we want peace. We want our children to see good example that once you lose you accept and move on. Unaoga na unarudi kwa ba? Unarudi kwa soko, si ndio? Rĩu niĩ ngĩthambe tene mũrona ũrĩa hana. Tũratwarana haha na haha kwa na William Ruto na tũranyitĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza na Mheshimiwa Kindiki because we want Kenya to move forward. And who knows about tomorrow? Si ni Mungu peke yake. So may God bless you. Tuendelee kushikilia na kuombea nchi ya Kenya because God has given us a beautiful country. God bless you so much. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.